Mheshimiwa mzee wetu Alhaji Ali Hassan Mwinyi, mdhamini wa Scout Tanzania, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Scout wa Bunge, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Nje, Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Kijazi, Mheshimiwa Jaji Mstaafu Nsekela, Mheshimiwa Waziri na Rais wa Scout, Mheshimiwa Mama Mahiza, Scout Mkuu na kiongozi wa Scout Tanzania, makamishna waliopo, naibu waziri wa Foreign, katibu mkuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, ndugu viongozi wote na ndugu wanahabari, nami napenda kuchukua nafasi hii kuwapongeza wote, Mama Mahiza pamoja na Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje kwa kuteuliwa kwao. Lakini nipende kabisa kumshukuru sana mzee wetu Mzee Mwinyi. Ninyi wenyewe mmeona katika hotuba yake ni mzee mmojawapo ambao ni mnyenyekevu sana, hana makuu, anajishusha, anatambua kuna kuishi na kuna kufa. Mmemsikia amezungumza mwenyewe, anataka akumbuke kwa mazuri anayoyafanya. Ni wachache sana watu ambao wanakumbuka haya, kwamba maisha yetu ni temporary. Ni wachache, na hasa ambao wameshashika nyadhifa kubwa kubwa kama ambazo mzee wetu Mzee Mwinyi amezishika. Na ndio maana ilipofika wakati wa kumteua kama mdhamini wa Scout, siku sita, na roho yangu ilinigusa kwamba nimemteua the right person. Ninashukuru sana mzee wetu alinikubalia, kwa sababu niliamini kwa chombo hiki cha Scout ambacho kinafanya kazi nzuri sana katika nchi yetu, kinahitaji mzee mwenye busara kama Mzee Mwinyi, ambaye saa nyingine hata anapoleta maombi ya Scout yanakuwa sio maombi, inakuwa ni amri. Kwa hiyo inabidi uyatekeleze. Kwa hiyo mimi nakushukuru sana mzee wangu kwa kukubali, lakini namshukuru Mama Mahiza pamoja na makamishina wote. Nasema kwa dhati, Scout mnafanya kazi nzuri sana katika nchi yetu. Mnafanya kazi nzuri ya kulea vijana wetu, lakini ninyi mnajenga uzalendo wa kweli, wa upendo wa kweli, upendo unaotoka ndani ya mioyo yenu, ambao ukweli wa Tanzania wote tunatakiwa tuiige. Nakumbuka wakati wa mafuriko Dar es Salaam, nilimuona Mheshimiwa Shah na mtumbwi wake akidumbukia kwenye maji kwenda kuokoa watu, na aliokoa pamoja na scout wengine. Sijawahi kumpongeza kwa sababu sijawahi kukutana naye, lakini nasema kwa niaba ya scout wote asanteni sana. Lakini nimeona kwenye majanga mbalimbali yanapotokea kule Ukara na maeneo mengine, kila siku utaona scout wako mbele.
Napenda nitamke kwenu ndugu zangu, na kwa heshima kubwa ya Mheshimiwa mzee wetu Mwinyi, mimi pamoja na Watanzania wote tunatambua kwa dhati kabisa kazi kubwa mnazozifanya. Endeleeni, tembeeni kifua mbele kwamba taifa na mimi mwenyewe niko pamoja na ninyi. Ninafahamu zipo baadhi ya changamoto ambazo mnapambana nazo. Nataka niwaambie niko pamoja na ninyi. Na kwa vile mzee Mwinyi ameshazungumza hapa, napenda niahidi kwenu kwamba tutazishughulikia kadiri ya uwezo tutakavyokuwa nao. Lakini nataka kusema kwa dhati mnafanya kazi nzuri. Mama Mahiza, umeshika na nyadhifa mbalimbali katika taifa hili. Ninajua kabisa sijakosea kukuteua wewe. Ninajua tumempata mtu mahiri, shujaa, ambaye nina uhakika skauti itaenda mbele. Kafanye kazi zako kwa nguvu zako zote, kamtangulize Mwenyezi Mungu katika shughuli zako. Nina uhakika kwa kushirikiana na skauti wengine, makamishna, wenye viti na watendaji wote ndani ya skauti, skauti yetu itakwenda mbele. Nataka kukuthibitishia una sapoti yangu yote. Kwa hiyo mzee wangu Mwinyi, ninakushukuru. Umesema unanihusudu, lakini mimi nakuhusudu sana, kwa sababu uko tofauti sana mzee wangu. You are so humble. Ni rais mzee uliye tofauti sana sana, na Mungu amekujalia unyenyekevu huo. Ni wachache tunaojaliwa unyenyekevu wa namna hiyo, ila wewe umejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tutaendelea kukuombea sisi wote, kila mmoja na imani yake, ili kusudi uendelee kuishi katika nchi hii na tunda hili ambalo tumepewa na Mungu kupitia kwako liendelee kutoa busara zake na tukutumie kwa manufaa ya taifa hili. Tunakuheshimu, tunakupenda na tutaendelea kukuheshimu na kukupenda mzee wetu. Kwa watu wa Wizara ya Foreign nimeshazungumza sana, nafikiri sihitaji kurudia. Leo waziri uko hapa, naibu waziri yuko hapa, katibu mkuu uko hapa, umezungumza mengi hapa. Inaonekana wizara umeielewa. Kuielewa wizara na kuyatekeleza ni mambo mawili tofauti. Sasa mimi nachotaka kukueleza, umeyaelewa, nenda ukayatekeleze. Theory na practice ni vitu saa nyingine huwa vinakataa kwenda pamoja. Unaweza ukaijua sana theory, practice ikakataa. Lakini unaweza usijue theory, practice ikaendaenda au ukavijua vyote. Na mimi nataka nikueleze vizuri, umejieleza vizuri, ingawaje wizarani pale hujafika, inaonekana umejifunza mengi. Sasa nenda ukayatekeleze, ukamtangulize Mungu wako katika kutekeleza hayo. Na bahati nzuri nilikuwa najaribu kuangalia hapa wewe na Profesa Mkenda ni kama mnafanana, ni kama mtu na ndugu yake, sura zinafanana. Sasa sifahamu ni coincidence au huko nyuma kuna mambo yalifanyika mazuri mazuri. Kwa sababu huyo ni from the north, mwingine from south, lakini mnafanana. Nilikuwa najaribu kuangalia hapa, inawezekana macho yangu, lakini inawezekana mkipiga picha wote wawili mmesimama, watajua ni mtu na ndugu yake au mapacha. Sasa sifahamu kwa nini coincidence, lakini nendeni mkafanye kazi. Tunahitaji mabadiliko ya kweli katika wizara hii. Ina challenge nyingi sana. Nimeshazungumza kwa Mheshimiwa Waziri, lakini saa nyingine labda alikuwa anakosa wasaidizi vizuri.
Kwa sababu mara namtuma huku namtuma huku, saa nyingine anafika namwambia nenda na huku niwakilishe, na amekuwa akiniwakilisha vizuri sana. Nafikiri ni juzi tu ametoka kwenye mkutano wa UN, kule walihudhuria marais wengi tu wa nchi nyingi, mimi sikuhudhuria, alienda yeye tu. Kwa hiyo nimesevu hela, nimesevu pale, kwa sababu ukimtuma mmoja na msaidizi wake ni tofauti na kwenda rais na wasindikizaji na advance party na nini. Kwa hiyo nimesevu, kwa hiyo nimepunguzia gharama ma serikali. Kwa hiyo nashukuru sana Mheshimiwa Mahiga, umekuwa ukiniwakilisha vizuri. Sasa muhakikishe kufanya reforms kwenye wizara. Najua wakurugenzi wako hapa ninawaona, wapo wakurugenzi wengine wazuri sana, lakini inawezekana wengine wamezoea sana. Ni lazima mfanye mabadiliko bila huruma. Nafasi zipo kwenye mawizara mengine mengi, wanaweza wakahamishiwa kwingine na wengine wanaweza wakahamishiwa pale, ukamixi supu iwe nzuri zaidi, ili kusudi siji ikawa business as usual. Lakini ni matumaini yangu makubwa kwamba sasa mtamove vizuri. Kwa hiyo niwashukuru tu sana, lakini scout ninawashukuru sana sana kwa dhati kabisa. Nasema kwa dhati, hamna makeke, kazi zenu zinafanyika, watu wanaziona. Scout mmefanya kazi nzuri. Najua mna changamoto nyingi, lakini tutazikabili pamoja, na mbele ya mdhamini mkuu mzee wetu Mwinyi, nafikiri hakuna litakaloshindikana. Nimefurahi kuona pia Mheshimiwa Spika ndio mwenyekiti wa wabunge Scout, na nafikiri ndio shari tokea huko chini ya wenyekiti wako. Sasa usiwasahau sahau hawa Scout, kwa sababu najua wana changamoto nyingi, lakini nataka kuwaeleza ndugu zangu, hongereni sana wote mlioteuliwa, tuko pamoja. Tuendelee kuchapa kazi kwa kumtanguliza Mungu katika shughuli zetu. Mungu pekee ndiye muwezesha wa yote. Napenda niwashukuru tena kwa nafasi mlionipa. Mungu awabariki scout wote Tanzania. Mungu aibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunisikiliza.